Shetani anawatafuta watoto na anawataka watoto, na tusikubali kumwachia shetani hao watoto. Mwambie mzazi mwenzako usikubali kumwachia shetani hao watoto. Nimesema hivi, mwambie mzazi mwenzako usikubali kumwachia shetani hao watoto. Shetani anawataka sana watoto. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe kama wazazi kuhakikisha kwamba watoto hawa hatumwachii shetani. Wengine wanakuja kanisani, mtoto chocheaga mboga kule nyumbani. Hapo umemwachia mtoto Mungu, umemwachia shetani. Anapochochea mboga akitoka kule nje anacheza na nani? Anacheza na nani? Anaenda nyumba ya pili anaangalia TV. Unajua anaangalia madudu gani? Jamani, unajua anaangalia madudu gani? Anacheza michezo na watoto wenzake pale muda wa kanisani. Unajua anafundishwa michezo gani? Kuna michezo michafu watoto wanafundishwa kule mtaani. Umewaacha watoto nyumbani, umekuja kanisani, umemwachia shetani watoto kule mtaani. Shetani anawafundisha shughuli anazojua yeye. Wewe amekukosa, lakini anajua nikimpata mtoto nimepata kitu kikubwa sana. Na after all mtoto ana maisha marefu huko mbele kama dunia haijaishi. Wewe anajua amekukosa, umeokoka, after all una miaka 20, 30, hadi labda 40, wengine hapa na kadhalika. Kwa hiyo tambua hilo, shetani anawataka watoto. Watu wa dini kule, watu wa dini. Mimi nikisema watu wa dini nazungumza habari ya watu ambao hawahubiri imani ya kuokoka katika msingi wa neno la Mungu. Shetani aliwatumia, unakuta walishawabuku watu. Unamwambia mtu habari ya kuokoka, anasema mimi nishabatizwa. Kwa hiyo na watu wa dini, maana watu wa dini sio watumishi wa Mungu, hata kama wanatumia Biblia. Unajua dini ni chombo kizuri sana cha shetani kuwapeleka watu jehanamu. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Ila wokovu ndio mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu na kumpeleka wapi? Mbinguni. Dini, watu wa dini kule wamewabuku watu mapema, wanawahi wanambatiza katoto hata kajajielewa, kana siku saba ngapi, kanashangaa tu kanamwagiwa maji, wamekabuku. Hata kakipigwa injili huku mbeleni kanasema mbona mimi nishabatizwa. Baada ya pale wanakabuku, wanakawai, wanakapatia kitu kinaitwa kipaimara tap. Lakini ana kipaimara alibatizwa na shangaa ni muhuni, ni malaya, ni kahaba, ni mlevi. Si ndio? Jamani, si ndio? Zile ni booking za shetani. Maana shetani anawataka watu. Yuko kule anakunywa pombe, kumshuhudia anasema mimi nishabatizwa. Kimshuhudia mimi yuko kwenye baa anakunywa pombe, mimi nishapata na kipaimara. Walishabukiwa, shetani amewabuku kupitia dini. Kwa hiyo tunanyang'anyana hao watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawataka, usimwachie shetani watoto. Naomba wazazi tusitoe nafasi shetani kwa kuwa anawataka asiwapate. Nasema hivi na wazazi, naomba wazazi tusitoe nafasi. Shetani anawataka lakini asiwapate. Anawataka lakini asiwapate. Akiwataka wako kanisani, akiwataka wako kwenye kipindi cha watoto, akiwataka kweli wako kwenye tuition. Baada ya tuition asiwapate, wachukue wako nyumbani. Wakiwa nyumbani, nyewe wenye TV, tafuteni channel nzuri ndio mziweke kwenye TV zenu. Mseme amina. Kwamba tukiondoka pale, wakifungua TV pale, umechukua channel ambazo ni zina vitu vizuri vya kujenga na kuimarisha, sio vya kubomoa. Usichukue tu channel kwa sababu tu ya personal interest, kwa sababu tu ya matakwa yako tu mwenyewe, ukasahau kwamba hapo ndani una watoto. Hata hizo tamthilia hizo, elewa zinahusika na channel gani. Unajua zile tamthilia jamani, nyinyi mnazifahamu tamthilia? Wewe mzazi unawekaje channel kama zile? Una watoto, unawapenda kweli watoto wako? Channel kama zile hazifai. Mseme amina. Mseme amina. Juagu na watoto rafiki yangu. Baadaye utakuja kupiga kelele, wameharibika, shetani amejiinua. Shetani wewe mwenyewe. Waepushe na vitu vibaya. Mbadilishe na channel zenu. Mwambie wewe TV yako nyumbani inaonyeshaga nini?